Lita 20 za maji, sabuni ya kunawia bure. Bila kusahau wanangu wote mlioko hapa mnagonga sanitizer free bila malipo. Imekaje? Yuko poa sio poa? Imekaa vizuri. Lakini kabla ya yote tuna vijana hapa wanaingia kati kuvunja, alafu tukirejea hapa tunarejea na zawadi za kutosha kabisa jioni ya leo. Kumbuka tu ya kwamba tulikuwa katika wilaya ya Kinondoni, tulianza pale, tukaja wilaya ya Ilala na leo tuko hapa Temeke na tunazo zawadi za kutosha. Majina yenu tunayo, lakini tuko na mabalozi wa kutosha. Kabla niwaite mabalozi, naomba niwakaribishe Tumaini Jipya wafanye yao. DJ, good to go. Weka rivers. Inua sauti juu, vyombo vipya.
Maana Bwana amesema mwenyewe kwamba hataiacha nafsi ya mwenye haki eti ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu ataisukumia mbali, ataisukumia mbali. Usiogope,
Ni nini hapa mzee mnajiuliza?
usiogope maana yupo Mungu
Wapi Shishi baby? Sijamuona balozi Goodluck Gozbert. Hiyo inaitwa mvunjiko wa girasi. Hadi girasi ikivunjika sisi tunapiga step. Wewe ulio mbali sogea, utapitwa na zawadi alafu utafute mbaya ndani. Twende kazi.
AJS inajana
Hiyo inaitwa kiroboti robot. Ya robo ya lobo cup. Au robo wa. Kwa Shilole Shishi baby. Tafadhali Shishi baby sogea hapa kati uwasalimie watu alafu mambo yanaendelea namna hii.
Jamani, kina mama wenzangu, habari za jioni.
Yes.
Vijana wenzangu, mjambo? Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, natumai wengi wenu mmefunga, sio? Kwa hiyo tufanye haraka haraka ili tufuturu. Tuna zawadi za kutosha. Kwanza kwa kina mama lishe wenzangu, nadhani mnajua mimi pia nafanya biashara kama ya kwenu. Kina mama lishe mko wapi? Wakina mama lishe wangapi wamejisajili, wameandikishwa majina leo? All right, mko wengi, safi.
Kumbe wako wengi. Safi. Safi. Mambo si ndio hayo. Haya, sasa unaweza ukawauliza swali, microphone iko hapa niwapatie ile swali ambalo umewauliza.
All right, nauliza tena kina mama wenzangu,
Sogeza ndoo, sogeza ndoo hapo.
wajasiriamali wadogo wadogo, ya kwamba nikiwapatia hizi ndoo, sabuni, sanitizer, je, zitawasaidia vipi katika biashara zenu?
Hapo hapo.
Atakayenijibu vizuri kabisa nampatia zawadi hii ya ndoo, sanitizer, sabuni pamoja na shilingi 10,000 taslim.
Zawa. Ulisema 20,000.
Masanja wao
Ulisema jamani, ulisema 20,000.
jamani, semeni ukweli, nilisema shilingi ngapi?
Alisema shilingi ngapi? Mama kama unalipa. Sawa, basi
Okay, ni nani ambaye ataweza kujibu haya?
atumie hii tu wakati unaongoza na hiyo.
Okay, sawa sawa.
Naitwa Nuru Mkuli au Mama Adija kwa jina la biashara Pateni Mbagala, watu wote wananijua.
Ndio.
Mama Lishe. Ukinipatia ndoo, sabuni, wateja wangu watakuwa comfortable.
Yaani naam, Shishi baby, shishi baby.
You are shishi baby boy. Yes.
Yaani wateja wangu watakuwa wamejisikia, watanawa vizuri, watakausha mikono yao na maji yatakuwa safi. Watajisikia wamekaa kwenye ofisi yangu wanakula vizuri.
All right. Kuna mwingine anaweza akajaribu. Ehe. Jina lako?
Naitwa Zainabu Ali, mfanyabiashara mama lishe Mbagala nje.
Ehe.
AKA mwendo kasi.
Sawa. Twende twende.
Utaponipatia ndoo nitaweka nje vizuri, nitaweka, nitatafuta kigoda nitaweka juu pale, wateja wakija naanza kuwapa sanitizer hizo, nawaminyia na maliza, najisuuza kumaliza na karibisha vizuri.
Mpe mwingine tuone najibu. Hata mimi nitasema yupi amejibu vizuri. Ehe, shoga yangu. Na mbona kama unanitafuta? Natoa nilichoahidi, mimi sio muongo.
Wewe umetamka mbele za watu unatoa na 10,000 mtaani.
Nimesema natoa 10,000 jamani, dada hii hapa.
10,000. Jamani, makofi kwa Shishi baby. Safi. Naomba sasa hivi mama ameshakabidhiwa zawadi sio? Na tunao wadada wawili wamejaribisha, hata kama hawajapatia, wapatie zawadi ya sanitizer.
Naomba tafadhali.
Dada zangu tafadhali wapatie sanitizer. Very good. Namna hiyo, namna hiyo. Hizi ni zawadi tu za maswali, hatujaja kwa zile general, sawa?
Yes.
Sasa good luck.
Yes, mama unaweza kaendelea mambo yako.
Good luck kama
Bado zawadi zingine zipo?
Amina sana.
Amina.
Good luck kama una swali kwa mtu ili tumpe zawadi tafadhali. Asante sana. Mama umeshapata zawadi?
Amina, amina.
Umeshapata zawadi, asante.
Asante.
Hauna swali, very good. Jimmy, Uncle Jimmy analo swali tafadhali.
Mimi namuomba kijana hapa ambaye anajiamini. Kijana ambaye anajiamini aje hapa. Ehe.
Sogea hapa. Kuna zawadi leo.
Haya, nikikuuliza unatakiwa unijibu kwa haraka. Mbagala ni herufi ngapi? Mbagala ni herufi 7.
Tuhesabu tuhakikishe. Mba ga amu mo.
Umekosa. Aje mwingine, namtafuta kijana mwingine.
Jibu swali uchukue bonge la zawadi.
Njoo hapa kijana.
Ile watu
Unayojiamini uko vizuri. Nisikilize kwa makini. 1987456231. Naomba useme. 1987654321. Imeisha ya mwingine aje, mwingine aje. Hoyo. Mwingine aje.
safi.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea na kupanga swali ukiweza nakupa zawadi.
Bigi bigi. Safi kabisa.
Sawa? Lakini mama nishike mic, nishike mic, nishike mic, nishike mic. Utanifuatisha ninachokifanya. Sawa? Shika kiuno. Shika miguu. Imeisha hiyo.
Mimi nadhani huyu amepata zawadi. Amesema nifuatishe nitakachofanya, sio nitakachosema.
Basi amepata.
Apewe. Apewe asipewe?
Huyu mwajuma good luck. Kuna namna, kuna namna.
Bigi chukua zawadi, bigi chukua zawadi bwana.
Bigi apewe zawadi.
Haya, bigi chukua zawadi.
Naomba mwingine, naomba mwingine. Sasa nataka binti, nataka mrembo. Wow.
Yaani, ye.
Unaitwa nani?
Rebeka Lamek.
Rebeka nani? Kasuku ina herufi ngapi?
6.
Masanja nisaidie. Nini? Kasuku ina herufi ngapi?
6.
Kasuku. Kasuku, kweli.
Amepatia hajapatia?
Su.
Haya, tuhesabu. Ka su ku. Herufi ngapi? Huyu kasema ngapi?
6.
Huyu kasema ngapi?
6 na amepatia.
Jamani.
Kasuku. Kasuku ina 6.
Ngoja, kapatia hajapatia? Masanja pewe nini sema?
Apewe sanitizer.
Haya, haya, haya.
Sasa hivi tusikilizane.
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Si unajua tena vurumai za hapa na pale ni za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mama lishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na baba lishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kujitoa katika jamii. Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa wanapenda nini kutoka kwao, na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show, watu wa Mbagala wana support. Wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Mm.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamuuliza Masanja tutaelekea wapi, lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na iftari tu jioni ambazo watu ambao wamefunga watakuja kufuturu pale. Kwa hivyo tutakuwa tuna iftari pamoja na daku ya usiku mpaka saa 6. Yes.
Bei ikoje, labda zimeshuka Shishi Food?
Bei ni ya reasonable kabisa, kila mmoja anaweza kuafford kuanzia 5,000. Yes.
Washauri masta wenzio, washauri yote ambao natamani kumshauri sasa hivi kipindi cha mfungo wazingatie nini sasa hivi?
Ila julikana kwa sisi Waislamu ni muda wa kurudi kwa Mola wetu, kutenda mema. Kama mimi nimestop kabisa, sifanyi kazi yoyote tofauti na kufunga na kufanya biashara ambayo ni halali, ambayo inajulikana. So ni kipindi ambacho mimi ninatumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao pia natamani wao vivyo hivyo. Yes.
Sawa, kuna vuguvugu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehusishwa ni pamoja na rafiki yako wa karibu Baba Levo. Kupitia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unamshauri nini Baba Levo, labda mtu wako wa karibu anyway?
Baba Levo ni rafiki yangu. Sasa mambo ya kusema ni mshauri, mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe anafanya vitu kwa kuona kwamba vina faida na yeye. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala ningemwacha tu aendelee mwenyewe. Yes.
Lakini wewe kama dada, lakini mtu wako pia wa karibu, lazima kuwe na kitu ambacho pengine unahisi ukimwambia kitamsaidia yeye.
Yake
Hamna, Baba Levo anajua anachokifanya. Yes, anajua, ni si mtu mzima, anajua anachokifanya. Ya nani?
Hamonini si.
Mwacheni Baba Levo, nyewe hamjamjua, mwacheni. Yaani mimi siwezi kumzungumzia hivyo mnavyofikiria. Yaani maamuzi yake yeye anayofanya ndo hayo hayo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia kwenye maamuzi yake, ana maisha yake binafsi. Mimi na yeye tutakutana kama family tu, mimi ni dada yake. Kuna vitu tutaongea kama family, vitu vingine siwezi kumuingilia. Kwa hivyo mambo yake hayo ambayo wanaendelea nayo binafsi mimi sipendi kuyazungumzia na hayanipendezi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia. Waendelee nayo wenyewe. Yes. Twendeni jamani, asanteni.
Shilole, mashabiki zako nataka kusalimia pale.
Gari ile pale, sijui au imeshatoka.
Mwenyewe.
Hamna shida, hamna shida, hata sijachoka.
Okay, so far tulianzia Makumbusho na tukaenda Ilala, lakini pia leo tupo Mbagala. Mwitikio ukoje?
Kama ambavyo mnaona, yani tunazidiwa. In short, tunaona uhitaji umekuwa mkubwa, lakini bado tunaendelea kumwamini Mungu kwamba kazi yetu tuliyoamua kuifanya tunaendelea kuifanya na tutaendelea of course. Leo tumemaliza Temeke, tunajipanga kuanza kuingia mikoani, na kama ikimpendeza Mungu tutawajulisha lini basi tunaanza hizo ruti za mikoani.
Okay. Tofauti ya Mbagala na sehemu zingine ambazo pia tumepita ikoje?
Yes. Mbagala vibe limekuwa kubwa, usumbufu umekuwa mkubwa kwa sababu kama ambavyo umeona yani plani ilikuwa kugawa ndoo kama 150 kwa hapa Mbagala, lakini mpaka umeona imebidi tufikie stage kama kuna ndoo kama 30 zibaki, kwa sababu tumetoa kama 120 hivi.
Kwa hiyo zingine imebidi zibaki kwa sababu ya hatuwezi kumanage hiyo ilivyokuwa. Usumbufu ulikuwa mkubwa. Kuna watu wengine hawafanyi biashara lakini wanahitaji hizo ndoo, na unaona hizo ndoo ni lita 20, hizo ni ndoo kubwa, umeelewa? Mtu anataka kaweke geto kwake, afu kama ambavyo unajua kigeto geto, mtu mwingine unajua kigeto geto tunaogeaga ndoo. Sasa mtu aende akaogee ndoo la lita 20 lenye koki, unaogeaje? Yaani mtu anataka kuchukua ndoo kama lile design akategeshee juu afanye kama ameingiza yale maji ya mvua, yani unashindwa kuelewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini tumefanikiwa watu kama 120 wamefanikiwa kupata ndoo hapa Mbagala. Wamefanikiwa kupata sabuni za maji, wamepata sanitizer, wamepata barakoa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza Mbagala.
Okay, siku ya kwanza kwenye press ulizungumza kuna watu ambao pia labda wangetamani kuja kujiunga na nyinyi. Tangu umeanza makumbusho Ilala na leo hapa Mbagala, kuna watu ambao maybe wameshakuja kujitokeza kwa ajili ya kujiunga.
Of course tumekuwa na watu wengi kweli wanatusupport, na ndio maana unaona vitu vinaongezeka kila siku. Wakati tulifanya press ya kwanza tulisema vile vitu ambavyo tuko navyo, lakini unaona kila unavyoenda round ya pili kuna watu wanatusupport, kuna watu wengine wameleta ndoo kabisa. Kama leo kuna mtu ametuletea, katika hizo ndoo mnaziona hapa, kuna mtu ametuletea ndoo 5, mtu mmoja ametuletea ndoo 5, lakini ukiachilia mbali kuna wengine wanatumia 20,000, wengine 10,000. Ongezeni kwenye vitu mnavyonunua, ongezeni kwenye vitu mnavyonunua. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao tumesha, kama ambavyo unajua, kila mtu anafuatilia kazi zetu. Mabalozi wa AJS, unamwona Masanja Mkandamizaji, Goodluck Gozbert, Shilole, Uncle Jimmy, ambao wana fan base ndani na nje ya Tanzania, ambako wanavyoona hivi tunavyovifanya, tunavyoviposti, nyinyi mnavyovishare, watu wa habari, watu wanabarikiwa na hiyo kitu, wanatusupport. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akitusupport, na tunawaambia shughuli ni endelevu, na kwa kadri ambavyo tunafanya tunagusa maisha ya watu. Kwa hiyo kila mtu ajitoe kuhakikisha kama hawezi yeye kwenda kuwasaidia watu hivyo vitu, basi tuungane na sisi. Leo unaona kwenye hii timu ya watu tuliokuja nao sio ambao tulikuwa nao mara ya kwanza. Kuna wengine hapo wamekuja kutusupport. Kwa hiyo kuna watu ndio tunakutana nao leo kwa mara ya kwanza, wametuambia tunatamani kuwa part ya hiyo safari ya kwenda mnavyoenda kugawa sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna watu ambao ndio kwa mara ya kwanza tumejiunga nao. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao tumejiunga nao leo. Niwashukuru ndugu zetu kutoka hapa nyumbani ambao wanatusupport, ndugu zetu kutoka nje ya nchi. Kuna wanatu wenyewe all the way from United States. You know what I'm talking about. Thank you so much. Mmefanya kazi kubwa, mmetusupport kwa kiwango kikubwa na sisi tunaendelea. Kitu kizuri ni kuwa na marafiki wengi wazuri ambao wanasupport nchi yao. So big up kwa wananchi wote walioko United States. Mwanangu mwenyewe Libe, asante sana. Tumepata pale kwenye ile hela umetutumia tumepata kama ndoo 4 hivi. Alafu dada yetu wa ukweli Ana, asante sana, tumepata ndoo kibao kutoka kwa ndugu yetu mwingine anaitwa Hamidu, ametutumia, yeye hajatuma ndoo, amesema tuongeze kwenye sanitizer, ametuongezea kama sanitizer 15. So tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na nitoe wito kwa Watanzania wote, mikoa yote, wasapotini hawa watu, wasapotini, wanunua vitu wapelekeni watu. Na hilo tu ndio furaha yetu.
Yes, kwenye kipindi cha mfungo wa Ramadhani kuna chochote ambacho tutarajie mtaenda kukiongeza wakati mnakuja kugawa nje hizi barakoa, sanitizer?
Kusema cha ukweli, hiki ambacho tumekifanya saa hizi ndicho tunachokifanya. Yaani uwezo ambao tumeufanya saa hizi kukugawa hivi vitu nao tunaendelea nao ni kugawa hivi kama ambavyo unaona ndoo za kunawia, sabuni za maji, sanitizer na barakoa, ndicho tunachokifanya. Lakini ikimpendeza Mungu, tukigundua kuna uhitaji wa kitu fulani kwenye kipindi kama hiki tutafanya, kwa sababu tumekusudia kuwafanya watu wa smile. Ndio maana unasikia tunakwambia a joyful service. Kazi yetu ni kufanya mtu mwingine enjoy. Hiyo ndio inayotubariki zaidi. Kwa hiyo ndio maana tuko.
Okay, pengine labda mtu wa Tegeta anaweza kaona labda kupitia hii interview angetamani labda wiki ijayo au next time awe yeye. Labda next time ni wapi?
Nafikiri kitu kizuri watu wafanye hivi, watufuatilie kwenye account yetu ya Instagram ya AJS Barakoa Challenge na tuambieni hapo. Tutafuata maono ambayo watu watatuambia kutoka kwenye account hiyo. Tuambieni mngetamani tuje tuwaletee wapi. Sasa tuna mindoo kibao, lakini issue ya msingi popote ambapo tunakuja tuwe wastaarabu. Tunakuja na ndoo nyingi. Can you imagine ndoo 150 tumezileta hapa. 30 zinarudi. Tunaenda kujaziliza zingine. Na nataka niwaambie pigo tunaenda kulipiga saizi, tunamwamini Mungu zaidi ya ndoo 500 tunaenda kuwagawia wa mama ntilie. Na hii tunayoenda kuifanya saizi itakuwa babu kubwa. Lakini pia naangalia uwezekano kama tunaweza tukaona tunaweza kuwasaidia na zile apron ambazo huwa wanavaa mama ntilie. Lakini nyinyi mmejifunza kitu, mmeona Mbagala tumepata baba ntilie wengi kuliko maeneo yote ambayo tumeenda. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama tunaweza kupata na vifaa kwa ajili ya baba ntilie, yale madude kama ya kidokta yale ya baba ntilie na yale makofia. Tutaangalia utaratibu wa kuyapata ili tuweze kuwapatia watu waendelee kuenjoy kwenye biashara zao.
Na tunaendelea kuikata Dar es Salaam.
Masanja Mkanda.
Tumefikia wilaya tatu sasa hivi. Ni kitu kikubwa sana. Labda kuna watu wanategemea hii program kuendelea labda kwa Tanzania nzima. Nini maono yenu kuhusiana na kuigusa Tanzania kwa upande wa wajasiriamali wa?
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari ambaye unisikilize vizuri. Nasema hivi, Hii ni program ambayo tumemaliza da, tunaingia mikoani. Mikoani ndio tunaenda sasa Tanzania nzima. Umeelewa sijui? Na tunajaribu kuangalia hapa tuone utaratibu vile ambavyo tiketi za Zanzibar zitakuwa zina cost shilingi ngapi kwa ajili ya timu, kama Coastal inaweza likapandishwa kwenye boti kwa sababu lazima tuende nalo, unaelewa? Kwa hiyo tutaangalia, yani tunaifikia Tanzania nzima. Uwezo tunao, nia tunayo, nguvu tunayo na akili zinatosha kufanya hii.
So mabalozi wanaweza kuongezeka au ndio hao wanne waliokuwepo?
Okay, mabalozi hao wanne unaowaona hawawezi kuongezeka na hawawezi kupungua. Lakini sisi pia kama timu ya mabalozi tunakuwa na watu wetu, hatuwezi kuwa mabalozi 700, unaelewa? Angalau mabalozi wanakuwa wanne, wanakuwa na watu wengine nyuma wanaowasupport, mnaenda kuifanya hiyo kazi kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa ajili ya ndugu zangu, tunapofika maeneo kama haya watu support. Lakini jambo lingine ni washukuru wa Tanzania. Ni washukuru wa Tanzania wote kwa sababu mara ya kwanza tulivyogawa maneno yalikuwa mengi mitandaoni. Hey, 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 hey. Lakini raundi ya pili tunavyogawa Ilala maneno yakawa kama robo tatu. Sasa hichi tumegawa yameisha. Tusilaumiane. Tuendelee kuwasapoti watu wetu. Kwa sasa sisi tukigawa ndoo hapa, kwani tumemgawia nani? Si ni Mtanzania ambaye pengine wewe unayepiga kelele mtandaoni unakula kwa mama ntilie huyu ambaye sisi tumempa ndoo ya maji. Tushukuru basi kwa ajili ya hiyo. Sio kila kitu watu wana mind.
La mwisho, mchungaji Masanja Mkandamizaji, hemu ili liwe kama maoni, unawaambia nini kwanza ambao kwenye mfungo wa Ramadhani sasa hivi, alafu pia uhusianisha na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ma connection kidogo yapo manini?
Okay. Niseme tu kwamba kama kila mtu anavyojua tuko kwenye mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Sisi tunawatakia kila laheri wenzetu ambao wamefunga, tuwasapoti, tutoe ushirikiano nao, na kwenye eneo lolote ambalo unadhani kabisa ukifanya litawakwaza au wenzako wako kwenye mfungo, usifanye kwa ajili tu ya kuendeleza amani na umoja na utulivu ambao tuko nao. Lakini kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Nitoe wito kwa ajili ya wasanii wanaonisikiliza. Mungu ameweka vipaji ndani yetu ili kufikisha ujumbe ambao Mungu ameukusudia upitie kwako kwenda kwa watu. Tumia hiyo fursa ambayo Mungu amekupa kufikisha kile ambacho Mungu anakusudia ukifikishe kwa watu. Badala yake sasa hivi kuna mastori mengi yanaendelea. Tunaanza kuona mabifu yanaanza kati ya mtu na mtu. Tunaanza kusikia nyimbo za watu kusemana. Tunavyoelekea hivyo ndio yale ambayo mnaona yaliwahi kutokea huko Marekani ambako wasanii wanapigana risasi. Unafikiri chanzo kilikuwaje? Kulikuwa na mwanzo wa vitu ambavyo kwa macho unaviona vidogo vidogo, lakini inafikia stage vinakuwa vikubwa to the point uadui unakuwa mkubwa. Ni vile tu kibongobongo hatuna mambo ya marisasi, watu hawamiliki miliki mabunduki kiolela holela. Lakini jiulize kama watu wanamiliki mikuki, wanamiliki mapanga, tunakoenda itakuwaje? Kwa hiyo wasanii ni lazima wakue, watoke kwenye level la kujua wanafanya mziki kwa ajili ya jamii ya Watanzania, kwa ajili ya kuelimisha, kwa ajili ya kufundisha, na sio ili wapate mademu. Sio kwa ajili ya kupata mademu. Huu mziki kuna watu unawafundisha vitu, kuna watu unasikia kitu unajua huyu mtu ana akili timamu. Lakini pia unavyosikia mambo ya mziki yanaanza, bifu zinaanza, maugomvi yanaanza, ni kitu hakipendezi. Lakini sasa hivi imeenda zaidi ya vitu vya kawaida mpaka unashangaa watu wanaongea maneno ambayo hayakustahili kuongeleka kwenye media kwa ajili tu ya ugomvi wa mtu na mtu, kwa ajili ya vitu vya kawaida. Tuvumiliane na tujifunze kusameheana.
Lakini pia Masanja, kama kiongozi wa dini na ulivyokuwa na by the way ulikuwa ni msanii, wewe unashauriana na wasanii wenzako hasa unavyotokea matatizo kama haya?
Of course napata nafasi ya kuzungumza na wasanii. Nachomshukuru Mungu amenipa neema kwamba karibu wasanii wote tunaheshimiana. Wote tunaheshimiana. Yaani hamna msanii ambaye anaweza kumpigia simu asipokee hiyo simu kwa sababu anajua vile ambavyo tunaheshimiana. Lakini nimekuwa nikizungumza mara kwa mara ninavyokutana nao, nimekuwa nikiwaambia kuhusu maisha, nimekuwa nikiwaambia kuhusu kutengeneza status. Unajua leo tukijiona watu wengi wanatujua Tanzania, tunajisahau kama kuna wakati tulikuwa hatujulikani na tulitumia nguvu nyingi sana kujulikana. Unajua una spend muda mrefu sana watu wakujue, alafu unaweza ukatumia siku moja tu kuharibu hiyo heshima ambayo umeitengeneza kwa miaka mingi. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake. Hatukatai swala la watu na watu kuwa na mahusiano. Ukiwa na mahusiano na mtu, mahusiano ya mapenzi, kwa nini haiwi ni wewe na mpenzi wako? Kwa nini mpaka uje ukashare na watu? Unafikiri wewe ndio ulianza kufanya ngono? Wewe ulianza kuwa na demu, wewe ndio wa kwanza? Ni ushamba tu. Kwa hiyo watu wanapaswa kuelewa kwamba swala la mahusiano ya mtu na mtu ni personal, sio issue ya kushare kwenye mitandao. Leo imekuwa ni habari ya wasanii. Yaani akiwa na demu wake lazima tumjue dunia nzima, umepiga naye mapicha, oya, umetoka naye, ili iwe nini? Sisi tumekujua wewe kwa ajili ya kazi ya muziki. Tuonyeshe muziki, usionyeshe mademu. Usionyeshe wasichana ambao una hang nao out. Umeelewa? Na hii sio tu nazungumza kwa ajili ya wasanii, hata waandishi wa habari. Waandishi wa habari nyinyi mnaonisikiza hapa, wengi wenu ni vijana. Mmekuwa mkitumia kamera zenu na mic zenu kwa ajili ya kutongozea mabinti. Wengi mmekuwa na mahusiano ya hatari na vijana wengi waandishi wa habari sasa hivi mnakufa ovyo ovyo.
Kwa ajili ya uhuni, kwa sababu ya hizi kazi mnazofanya mnajulikana. Unamtisha mtu na media yako. Nitakuripoti, nitakuripoti, nitakuripoti. Hapa ilikuwa kulipia milioni 1 tu, tumeona vi account vingi vimefungwa. Lakini vi account vingi vilifungwa kwa nini? Kwa sababu watu hawajui wanacho focus. Kwa hiyo najaribu kuambia nyinyi vijana wote mnielewe. Waandishi wa habari wengi mlioko sasa hivi ni vijana. Endeleeni kusimama na kile mnachokiamini, kuelimisha jamii, kuwaonyesha watu vitu wasivyovijua. Ongeeni vitu vya msingi. Msitafute mambo ya udaku. Kwa wakati mwingine mnaenda kuchokonoa story, mtu afunguke tu. Oh, nilisikia mwandishi mmoja anamhoji mtu, saa 8 ya usiku huwa mnalalaje nyumbani? Unaona ni upumbavu tu. Na hiyo interview nilivyoisikia, nilimsikiliza yule msanii, hata sitaki hata kumtaja jina. Alimjibu vibaya huyo mtangazaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ni personal. Unaniulizaje mimi? Oh, sasa hivi mnafanyagaje sijui ni nini unaniuliza? Inajenga nini hiyo habari? Leo habari zote za kulima mziandike. Mimi nalima mpunga Ubaruku, kwa hamna mtu hata mmoja alikuja kuripoti habari za mpunga. Nani aliripoti hapa? Nani aliripoti habari za wanangu kibao wanaolima korosho huko Mtwara na Newala na Lindi? Nani amefanya hivyo? Kwa sababu mnaona haziuzi. Hazitakuwa na watu. Mnataka tu story za huyu amevaa kinguo kiko humu, sidiria imekaa nje, nyonyo limechomoka bahati mbaya. Yaani hapo ndio unaanguka na kamera hadi juu, unachukua shot, unaipandisha juu, unaiweka weka ili upate cha kusimulia. Kitu kingine mnachokifanya kibaya sana mimi sikipendi, na niwaambie, wakati wowote unapofanya kitu ambacho ni uongo ni dhambi mbele za Mungu. Kuna vitu mnafanya story nyingine, picha nyingine. Unaweka picha inatamanisha, yani ukienda ndani kitu cha uongo mtupu. Nataka niwaambie, yani mtaenda motoni waandishi wa habari mpaka mshangae. Jifunzeni kuweka story inayolingana na ile title uliyoweka pale juu. Umeelewa sijui? Na kwa kufanya hivyo nataka niwaambie tutakutana paradiso. Vingine we bado sijamaliza. Na kwa kufanya hivyo unaona nikizungumza story zenu ambazo zinawahusu mnataka kukatiza interview. Haitoki hapa mic. Mmenisikia? Hamna kutoa mic. Na waambia waandishi wa habari, mkiendeleza tabia yenu hii ya kutaka kutumia media vibaya mtaenda motoni. Kwa sababu mnafanya stories zinakuwa za uongo. Mmenielewa? Tulieni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili waandishi wa habari wa Tanzania. Mungu wangu na baba yangu, ninaomba leo katika jina la Yesu, hizi mic nilizoshika zikawakilishe mic zingine zote. Kila habari ya uongo wanayoikusudia kuifanya ninaharibu katika ulimwengu wa roho. Hicho kimidia chake Baba, katika jina la Yesu, washindwe kukilipia, kifungiwe maisha. Na wote wanaoandika habari za ukweli ndio Mungu afanye vitu vya maana. Na wote wanaotafuta habari za udaku, kuchimbua vitu vya chumbani ambavyo havijulikani, Baba ziangalie upya hizo media. Tunataka media ziripoti vitu vikubwa vya kitaifa, waende wakaripoti miradi mikubwa ya nchi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho. Nani kazima? Washa mic. Washa taa, tunaanza upya. Tunaanza upya kwa sababu mlizima taa. Tunawaombea afu unazima taa. Una maana gani? Baba namuombea na huyo aliyezima taa. Mkumbuke hiyo roho ya kuzima taa wakati wa maombi, maana yake wanaona maombi hayata trendi, wanataka habari za ngono. Baba wamewasha. Okay, nilifumba macho. Walinde, watetee, watunze katika jina la Yesu. Amen.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.